الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفعوا من الأرض، ذلك لهم الخزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Nawahusia na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, innama, hakika si jambo jingine, jazaa'u alladhina, malipo ya wale ambao yuharibuna Allah, wanampiga vita Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, wayasauna fil ardi fasada, na wanasambaza, wanatembea katika ardhi wakieneza ufisidifu. Mwenyezi Mungu asema an yuqattalu, watu hawa malipo yao ni kuuawa, au yusallabu, au kutungikwa katika mti wakafa hapo hapo walipotungikwa, au tuqataa aidihim, au kukatwa mikono yao, wa arjulihim, na miguu yao, min khilafi, kinyume nyume, au yunfau min al-ardh, au watolewe katika ardhi. Mwenyezi Mungu asema hilo, yani dhalika lahum khizyun, lahumul khizyu, hilo ni kwa sababu wao wana khizaya itokayo kwa Mwenyezi Mungu, fi dunya, katika hii dunia, walahum fil akhirah, vile vile watapata wao akhira adhabun adhim, adhabu iliyokuwa kubwa mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu Waislamu, hapendi ufisadi, hapendi uharibifu. Ndipo alipokuwa katika aya zilizoshangulia, alipokuwa anazungumzia mambo ya mauaji, baadaye akaeleza malipo ambayo wafaa walipwe. Ndipo ukaiona hii aya iliyoko ndani ya Suratul Maida aya ya 33, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba malipo yao watu hawa ni Watungikwe katika hiyo miti mpaka wafe, au wakatwe mikono yao, au watolewe katika miji. Sasa aya hii wanavyoni anatuambia aya hii na maana yake hii iliyoko hapa ni aya inayozungumzia haddu al-muharaba, hadi ya wale ambao wanaleta uharibifu katika ardhi, wale ambao wanaleta ufisidifu katika ardhi, wale ambao wanateka nyara na mavamizi katika ardhi. Haya ndiyo malipo yao. Mwenyezi Mungu ametaja tanwi, yani naw'an min alfasadi allati au alladhi yartakibuhu nnas, sampuli ya maharibifu ambayo hufanywa na watu. Na ukiangalia aya pengine waweza kusema hal hadhihi alaya khasatun bilmushrikina am amma? Je, aya hii ni mahususi kwa mushrikina ama ni imeenea kwa mushrik wa ghairu mushrik? Ukiangalia aya iko wazi, imeenea kwa mushrik na asiyekuwa mushrik, sababu Mwenyezi Mungu hakubagua hapa, asema wayasauna fil ardi fasada, na wanakwenda katika ardhi wakieneza uharibifu. Ayya nawin min alfasad, sampuli yoyote katika fasad. Lakini muangalie hapa, Allah kataja anwa, akasema ya kuwa an yuqattalu. Wanavyoni wasema katika aya hii, mwenye kufanya hali hii ya mavamizi katika ardhi, avamia wanadamu wenzake, akiwaibia mali zao, avamia wanadamu wenzake, akiwaua, avamia watu kwa kuwatisha. Yote haya yamezungumzwa ndani ya aya hii. Kuna wanaovamia wakaua, kuna wanaovamia wakaiba, kuna wanaovamia wakatishatisha tu kukutia kitisho wewe. Hawa wote Mwenyezi Mungu kawazungumzia. Usione kwamba ati watu hufanya tulikotaka kuonyesha tu, fanya adhabu yako wewe. Mwenyezi Mungu kakutangazia adhabu yako wewe pia uliyefanya hivi. Wanavyoni wakatuambia hadhihi aya, aya hii ameiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja sampuli ya uharibifu. Kutisha ni uharibifu, kuua ni uharibifu, kuiba ni uharibifu, na mengineyo ni katika uharibifu katika ardhi. Wa huwa a'dhamu fasad, katika haya yaliyotajwa ni katika uharibifu mkubwa. Falifsadu fil ardi huwa muharabatu Allah wa muharabatu rasulillah, kueneza ufisadi katika ardhi ni kupigana vita na Mwenyezi Mungu. Kueneza ufisadi katika ardhi ni kupigana vita na mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa ndipo Mwenyezi Mungu akasema wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, an yuqattalu, wauawe, au yusallabu, au watungikwe mahali pakawafe, au tuqatta aidihim, au wakatwe mikono yao, wa arjuluhum, na mikono na miguu yao, min khilafi, kinyume nyume, au yunfau min al-ardhi, au watolewe katika ardhi. Ma sababu nuzuli hadhihi al-aya, ni ipi sababu ya kuteremka aya hii? Aya hii kama inavyosema na wanavyoieleza wanavyoni, ametaja Abu Daud, akataja Bukhari na wengineo katika wanavyoni, Sababu na kisa cha tokeo la kuteremka aya hii, anasema nazalat hadhihi alaya, aya hii iliteremka fil uraniyin, kwa watu ambao ni uraniyin. Hawa ni watu min qabilati Uraina, walotokana na kabila la Uraina. Jao ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walokuja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, wa a'lanu islamahum, wakatangaza kwa mtume kuwa sisi tumeslimu, wakataja kuwa sisi ni Waislamu, bimaana aslamu, wakasilimu. Waliposlimu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hili likamfurahisha, fa at'amahum, akawapa wao vyakula, wa awahum, na akawasaidia wao kwa kila aina, makazi na kila kitu akawa amewasaidia. Katika hali hii wako na mtume ndani ya Madina, fa asabahum, wakaja wakapatikana wao bilmarad, na maradhi. Kauli nyingine ni kwamba ishtaku ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ishtaku ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakashtakia kwa mtume kwamba hewa ya Madina, hali ya mazingira ya Madina haikubaliani na sisi afya zetu, tumbo linaleta tabu, hatuwezi kukaa vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha kuwa watoke Madina, wende nje ya Madina, wawe wakinywa mikojo ya ngamia na maziwa ya ngamia. Riwaya nyingine inasema talabu min ar-rasul, wakataka kwa mtume awaruhusu wende nje ya Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaruhusu, kisha akawafuatiza wao na ngamia waliokuwa wameletwa kwa ajili ya sadaka, ili wabakie nao huko wakinywa maziwa pamoja na hiyo mikojo ya ngamia. Maarai, pamoja na mchungaji wa hao ngamia. Wakaketi huko wakawa wanakunywa hiyo mikojo ya ngamia pamoja na maziwa ya ngamia mpaka wakarudi afya yao kisawasawa. Afya iliporudi kisawasawa, faqatalu rai, qatalu rai, wakamuua yule mchungaji. Wasamanu ainaihi, wakamtoboa macho yake kwa vyuma almahmuma almahmiya, kwa vyuma ambavyo vimewekwa katika moto, wakamdunga katika macho yake. Riwaya nyingine asema faqau ainaihi, wakayang'oa macho yake. Wartaddu, na wakaritadi wao. Wasaqul ibla, na wakawachukua ngamia, yani ndio watawashawaiba kabisa. Habari zikajulikana, akaletewa mtume habari kwamba Uraniyin uliowapa hawa ngamia ili wende iwe ni matibabu kwao, walilolitenda ni hili. Fa arsala rasulu sallallahu alayhi wasallam fi ithrihim, Mtume sallallahu alayhi wasallam katuma jeshi lake kwenda kuwasaka watu kama hao. Fadhahabu fi talabihim faatharu alayhim, wakenda kuwatafuta wakawapata. Fajia bihim ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakaletwa Uraniyun kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Walipoletwa Wamefanya makosa yao haya. Kwanza, qatlu rai, kumuua nani? Mchungaji. Samli ayun, kutoboa macho ya nani? Huyu bwana rai, baada ya kumuua. Tatu, irtidaduhum, kukufuru kwao. Nne, sarq asirqa, kuiba. Hili lililokuwa la nne. Makosa manne haya, madha yujazihim rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume awalipe nini? Faala rasul sallallahu alayhi wasallam mithla ma faalu jazahum bima faalu, akawalipa kwa walichokitenda. Akawachukua, akaamrisha wafungwe, wakafungwa. Akaamrisha wawekwe kwenye jua kali, wakawekwa katika jua kali, wakawa wanaitisha maji, hawapewi maji. Faamara biqat'i aidihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wakatwe mikono yao, faqutiat, ikakatwa. Wa arjulihim, na miguu yao ikakatwa, min khilafi, kinyume nyume, wakatwa kulia mkono, wakatwa kushoto mguu, wamebakia hivyo. Thumma samala a'yunahum, kisha vile vile akawatoboa macho yao. Thumma kutilu, kisha wakauawa. Riwaya nyingine zasema wakaachwa hivyo wakafa. Sasa angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam hakama bihukmi llah, lilipotokea hili jambo, aya ndipo ilipoteremka ikasema kuwa malipo ya wale ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake wauawe, wakate mikono yao na miguu yao, watungikwe au watolewe katika ardhi. Na haya Mtume sallallahu alayhi wasallam akayatekeleza kwa watu kama hawa. Kwa hivyo tujue kuwa ufisadi huu ni mbaya sana. Mwenyezi Mungu katoa hukumu hii ili ikae katika vichwa vya watu, ikae kwa wanadamu kuwa mtu asijaribu kufanya mambo kama haya ya utekaji nyara, ya mauaji, ya wizi na mengineo. Lilifanywa wazi ili kila mmoja ajue. Ndipo hata utaona katika kisasi Mwenyezi Mungu kazungumza nini? Walakum fil qisasi hayatun, nyinyi munayo katika kisasi maisha. Je, katika kulipizwa kisasi kuna kuishi? Ukiua uwawe, utaishi tena? Nini maana ya kuwa walakum fil qisasi hayatun? Ni kwamba akiua mtu kisha aletwe naye auawe mbele ya watu, kila mmoja atafanya tahadhari, wale hapana mchezo hapa, utakwenda na maji hivi sasa. Kwa hivyo hayatu, kuna kuishi, kwamba lile litakaa katika akili yako, hutafanya jambo lenye kusababisha kulipizwa wewe kisasi. Ndio maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume akayafanya haya kama anavyozungumza Mwenyezi Mungu, ili iwe kila mmoja atahadhari na tendo hili. Sasa ni watu wajue kuwa tusichezeeni ufisadi kwa kutafuta hali zetu za kimaisha, kushika watu, pengine hata umepewa pesa kadhaa, ushikeni fulani mumuue, shikeni fulani tunahitaji kitu fulani, shikeni watoto tunataka kitu fulani. Hawa ni watu wabaya sana wanaofanya hivi. Angalia sasa utaratibu wa maelezo ya hii adhabu wanavyosema wanavyoni. Wanasema katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa al-Imam at-takhyir pale aliposema au, Au hizo zilizoko, an yuqtalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum au yunfau min al-ard. Kundi la kwanza la wanavyuoni wakasema hii ya takhyir, wengine wakasema hii au ya tanwi, nao ya adhabu vile ilivyo. Ya kwanza tukisema takhyiri ni kwamba imamu ataangalia. Tukisema imamu ni yule kiongozi wa nchi, ni yule kiongozi wa pale mahali. Ikiwa tunao utawala wa sampuli hiyo, ataangalia uzito wa kosa na atakavyomwadhibu yule mkosa. Ya pili wakasema ni kwamba yatanue sampuli ya adhabu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, an yuqattalu, wauawe, au yusallabu, au wasulubiwe, bimaana in qatalu wasaraku, ikiwa mtu kaiba na akamuua yule aliyemwibia. Kwa hivyo hukumu ya Uislamu inatuambia wasulubiwe, wauawe. Wakatofautiana wanavyoni, hal yuslabu awalan thumma yuqtal au yuqtal thumma yuslab. Hizi ni tofauti, wametofautiana, lakini yote yatendeke. Pili, Mwenyezi Mungu akasema kuwa an yuqattalu. Tukisema an yuqattalu peke yake ni kwamba inqatalu faqat, wakija wakiua peke yake. Mara nyingine anaweza kuvamiwa, ukasikia mtu alivamiwa akawaambia mtawapa mutakacho, wao wakamwambia sasa hatuna haja ya chochote, haja yetu ni wewe. Wamuue mtu na mali yote wayaache. Ni mara ngapi hutokea haya? Wakaacha mali chungu nzima, wasibebe hata ndururu, lakini wakamuua yule mtu. Sasa wanasema wanavyoni, ikiwa limetendeka sampuli hii, basi naye huuawa tu. Hii ni nao nyingine. Kisha ni kwamba Mwenyezi Mungu katika maneno haya haya, au tuqatta aidihim wa arjuluhum, au kukatwa mikono yao na miguu yao, ni kwamba hawa insaraku faqat, wakaja wakavamia mahali, wasiue mtu, wakaiba tu, wakapora tu. Wanapopatikana hukumu yao, wavamizi wa sampuli hii wakatwe mikono yao na miguu yao kinyume nyume. Mwisho, au yunfau min al-ardh, au watolewe katika ardhi. Hufanya ni kina nani hawa? Hawa ni wale ambao yakifuna wa yurawiuna nnas, wanasimama kazi yao ni kutoa vitisho tu, hawaui hawaibi, lakini wao hutisha watu tu. Ni wangapi wenye simu hutumiwa jumbe zile nzito nzito, wewe husikii, wewe tutakuonyesha wewe, wewe siku yako ni moja, twakujua watoka saa fulani, wanijua mimi, twakwambia koma. Hawa nao ukiwa tuna serikali ya kuchukua hukumu kama hii, kazi yao hutolewa katika nchi au hutolewa katika mji. Na katika kutolewa kuna waliosema kwamba hutolewa moja kwa moja, lakini wanavyona wakasema kutolewa kwako hutolewa katika ile sehemu na akawa amefuatiliwa, wala asiachwe kwenda sehemu nyingine, liannahu in turika, kwa sababu akiachwa huenda akahamia katika nchi za waovu na wakafanya uovu wao. Na katika haya, hii ni kauli ya jumhurul ulama, isipokuwa Abu Hanifa akasema au yunfahu min al-ard, bimaana yusjan, mtu huyu hufungwa akawa hana nafasi ya kueneza uchafu kama huu. Ndugu Waislamu, jambo kama hili tusione kuwa ni mageni. Vitisho tunavyo saa zote, kila mmoja asema mwanangu enda skuli, sijui atarudi salama au harudi.
Mume wangu enda kazini, sijui atarudi salama au harudi. Natoka naacha watu nyumbani, sijui tena nitawapata siwapati. Ni vitisho viko, lakini kwatakikana na watu wachukue tahadhari, na yatakikana serikali nayo isimame chonjo kwa watu wanaofanya mambo kama haya. Isiwepo kuwa kumekuwa wanadamu wako katika hangaiko, hawajui wafanyeje, hawajui waanzie wapi wamalizie wapi, na bado zaendelea vitisho na bado matokeo yako. Serikali iko wapi? Yangojea nini? Na inajulikana itakapo lake, hata dakika haifiki. Vipi wawepo wenye kutisha bado wanaendelea kutisha? Vipi wawepo wenye kufanya mauaji, mauaji yanaendelea? Vipi iwe watu waibwa na kutekwa nyara na bado mpaka sasa halijakoma kwa haraka? Muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alipochukua hukumu, hakuchelewa. Hili kuna lingine pia liliwahi kutokea, kisa cha Biri Maun wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walipohitaji mwenye kwenda kuwafundisha Qur'ani, wakapelekea mwenye kuwafundisha Qur'ani, fakataluhu, wakamuua. Mtume alifanya nini? Lipeleka wenye kuwatafuta. Alipowakosa, kitu alichochukua ilikuwa ni dua. Sasa kwa hivyo, ikiwa sisi hatuna uwezo wa kuwashika hawa kama raia, tujaribuni kujitunza vizuri, majirani, mitaa, miji, marafiki, kwa kila njia kusaidiana kujitunza. Na hilo isimalizikie hapo. Mtume alielekea katika dua, na dua zizidi. Mwenyezi Mungu imma awabadilishe waingie katika laini ya sawasawa, au ikiwa hawatatubu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aregeshe shari hiyo kwa wenyewe wanaofanya mambo kama haya. Kwa nini ikiwa ni sehemu tunasema kuna usalama tuishi katika hofu? Au imekuwa ni biashara, tena biashara ya kuuza watu? Kumebakia nini katika ulimwengu huu? Kwa nini tuishi maisha haya? Na wajue ikiwa watu hawatatubu na tabia hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza ya kuwa walahum adhabun alim adhim, wana adhabu kubwa mno wenye kufanya hivi. Kwa hivyo mtamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ndugu zetu waliotekwa nyara, Mwenyezi Mungu awaregeshe salama, Mwenyezi Mungu awabaini, Mwenyezi Mungu awalipie kwa dhulma wanazofanyiwa. Na wale ambao watu wao wametekwa nyara na wakabainika pengine wameuawa, wamefanyiwa hivi, basi Mwenyezi Mungu awalipe kwa mazuri ambayo itakuwa ni jazaa kwa wao njema. Na hawa waliofanya mabaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muadilifu na atawalipa kama walivyowadhulumu wenzao. Ewe Mwenyezi Mungu, twakuomba kwa utukufu wako, na saa hii tukitarajia ni moja katika saa pengine za kuwa ndizo saa ijaba, turegeshee ndugu zetu walioshikwa nyara, watoto wetu walioshikwa nyara, na wale waliodhulumiwa. Mwenyezi Mungu walipe Mwenyezi Mungu khairi nyingi, na waliofanya dhulma hii Mwenyezi Mungu wajua cha kuwalipa. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na tulio hapa na wale wengine ambao wako pengine na Waislamu wote kwa ujumla katika ulimwengu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum.